Naam, bwana, hiko ni kikosi cha askari ama wanajeshi ama wachezaji wa Raja Casablanca, kikosi cha wachezaji ambacho kimekuja full ama kimekuja completely, kwa maana kwamba tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuchuana vikali kwa siku ya kesho. Ifahamike kwamba kunako uwanja huu wa Benjamin Mkapa siku ya kesho kuna kwenda kutokea ama kuna kwenda kuchezwa kama sio kufanyika mchezo wa kufa mtu, mchezo wa CAF, mchezo wa kimataifa, mchezo kati ya Raja Casablanca dhidi ya Simba Sports Club. Ifahamike tu ya kwamba Raja Casablanca wamefunga safari kutoka maili nyingi kweli kweli kuweza kuifuata Simba Sports Club ambao ndio wenyeji wa mchezo huu. Ifahamike pia mchezo wa kwanza Simba Sports Club waliweza kupoteza pointi tatu muhimu, waliangusha pointi zote kwa maana kwamba waliweza kuruhusu goli la kufungwa goli pekee na kuweza kuangusha pointi tatu dhidi ya Horoya FC, moja ya klabu kongwe kabisa kutoka kule nchini Guinea. Kipi ambacho kitakwenda kutokea siku ya kesho? Je, klabu ya Simba itakwenda kujiuliza kwa nini walifungwa na Horoya, kwa maana kwamba watakwenda kusahihisha makosa ambayo wameyafanya na kuweza kupata matokeo kwa siku ya kesho? Hakuna ambaye anafahamu. Wapenzi wa klabu ya Simba, wapenzi wa soka nchini, wapenzi ama Watanzania kwa ujumla, wote wanaiombea klabu ya Simba, na hapa lazima tuweke pembeni kidogo ule usimba na uyanga na tutangulize kusema kwamba Tanzania kwanza. Na katika kuhakikisha hilo, tunafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais, mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Madam President, ameweza kuahidi ya kwamba kwa kila goli litakalofungwa kuanzia mchezo wa kesho na mchezo wa kesho kutwa, kwa maana kwamba mchezo wa kesho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca na mchezo wa kesho kutwa kati ya Young African dhidi ya TP Mazembe, yeye binafsi ataweza kununua ama ataweza kugharamia kama sio kulipa thamani ya shilingi milioni 5. Huo ni uzalendo. Mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutangaza hivyo, kwa maana kwamba klabu ya Simba kupitia kwa kapteni wake John Bocco yeye binafsi amesema kwao wanachukulia kama ni motisha kwa kitendo cha Madam President kusema kwamba kwa kila mchezaji ambaye atashinda siku ya kesho goli lake litaweza kupewa gharama thamani ya shilingi milioni 5. John Bocco amesema kwamba wao wachezaji wa klabu ya Simba watachukulia kauli hile kama ni challenge kwao ama ni motisha kwao kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa maana kwamba Watanzania kwa ujumla wanatamani klabu ya Simba iweze kufanya makubwa, ikibidi iweze kusonga mbele hatua inayofuata. Kama unafahamu kwamba ni Simba Sports Club ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni na ni moja ya vilabu ambao vinafanya makubwa sana kwa nchi ya Tanzania. Ukitoa ile klabu ya Young African, nayo ni klabu pendwa kabisa ambayo inafanya makubwa zaidi. Kwa maana hiyo kwamba Watanzania kwa ujumla, wito wetu ni kuweza kuiombea wanasimba sambamba na klabu ya Young African iweze kufanya vizuri katika kuelekea michuano hii na ikibidi iweze kuchukua kombe. Yes, hiko ni kikosi cha Raja Casablanca. Na hao na wahuna ni wachezaji wakiwa wanajaribu kufanya mazoezi hapa na pale kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, mchezo ambao utapigwa hapa hapa majira ya saa 1 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa wanafanya ni mazoezi mepesi kwa ajili ya kuweka sawa misuli. Mbali na kuweka sawa misuli, pamoja na mazoezi hayo mepesi ni sambamba na kuweza kukagua uwanja ambao utakwenda kutumika siku ya kesho. Kama unafahamu kwamba lazima mtu akague sehemu sahihi ambapo atakwenda kucheza ni wapi. Kwa hiyo taratibu zimewekwa. Wageni wanapokuwa wameingia kwenye uwanja ambao watakwenda kucheza lazima waweze kufanya mazoezi awali kwa ajili ya kuweka sawa viungo, na pili kwa ajili ya kuweza kukagua sehemu pekee ambayo ndio atakayokwenda kucheza mchezo huo. Na hao ni askari ama wanajeshi wa Raja Casablanca. Na kwa mbele kabisa huyo ni kocha mkuu, head coach wa Raja Casablanca sambamba na mwalimu akiwa anaangalia vile ambavyo vijana wake wanajaribu kujaribu kupasha misuli, na lingine zaidi anajaribu kutazama eneo sahihi ambapo kesho anaonekana kama vile ni mtu ambaye anakagua hivi eneo lake la kazi. Yes, anakagua, ameshika kiuno pale, anaangalia kusema kwamba yes, hiki ni kiwanja ambacho kesho tunakwenda kufanya maajabu. Bila shaka lazima ataupitisha kusema kwamba huu uwanja unafaa, kwa sababu uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni moja ya viwanja ambavyo vimejengwa vizuri kabisa Vimejengwa kisasa, ni viwanja ambavyo vina kila aina ya vitu ambavyo nasema kwamba huu ni uwanja wa kisasa. Hayo ni ya mwalimu, bila shaka atakuwa na waza hilo. Na hao ni wachezaji ambao wanajaribu kucheza mchezo wa kutafuta mpira. Sisi sensi zetu hizo tulikuwa tunaita kwamba safa bwege, wachezaji wanazunguka alafu mmoja anakaa ndani pale kuweza kutafuta mpira. Mimi nikusihi ama nikukumbushe kwa wewe ambaye unawaza wapi ambapo unaweza kupata taarifa za kila siku ambazo zinahusiana na michezo. Ya huyo ni mwalimu anajaribu kuonyesha watu jinsi ya kuruka koni. Yes. Na kama unawaza kila siku sehemu sahihi ambapo unaweza ukapata kama unaweza ukapata taarifa hizi ama taarifa za habari tofauti kwenye YouTube channel yetu ndio sehemu sahihi ambapo unaweza ukapata mfululizo wa matukio yote ambayo kila siku yatakuwa yanatokea. So kitu cha pekee na kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanye kwenye video yako inapokuwa na play, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama gusa hayo maandishi, halafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea, gusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo maana yake tayari utakuwa umejihakikishia kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti. Kesho ni kesho. Anayesema kesho ni kesho kutwa, huyu ni mwongo. Macho, masikio na akili zote za Watanzania zinawaza kwamba nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya kesho. Naposema Watanzania hapa nazungumzia watu wote ambao wapo ndani ya mji wetu, watu ambao wanashabikia Namungo, watu ambao wanashabikia Ndanda, watu ambao wanashabikia Simba, ni wote Watanzania kwa ujumla wanaiombea klabu ya Simba iweze kupita, kwa sababu ikipita Simba imepita Tanzania kwa kesho. Ikishapita Simba Tanzania imepita. Tunajaribu kutazama kwa kesho kutwa kipi ambacho kitakwenda kutokea. Kipi ambacho kitakwenda kutokea kwa klabu ya Yanga. All in all ni maombi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwajalia klabu ya Simba kwa kesho aweze kufanya mazuri, na kesho kutwa klabu ya Yanga na wenyewe waweze kufanya vizuri. Mwisho wa siku timu zetu zote ziweze kusonga mbele. Naam, naam, naam. Wapenzi wa klabu ya Simba, wapenzi wa soka nchini, wapenzi ama Watanzania kwa ujumla, wote wanaiombea klabu ya Simba. Na hapa lazima tuweke pembeni kidogo ule usimba na uyanga na tutangulize kusema kwamba Tanzania kwanza. Na katika kuhakikisha hilo, tunafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais, mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Madam President, ameweza kuahidi ya kwamba kwa kila goli litakalofungwa kuanzia mchezo wa kesho na mchezo wa kesho kutwa, kwa maana kwamba mchezo wa kesho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca na mchezo wa kesho kutwa kati ya Young African dhidi ya TP Mazembe, yeye binafsi ataweza kununua ama ataweza kugharamia kama sio kulipa thamani ya shilingi milioni 5. Huo ni uzalendo. Mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutangaza hivyo, kwa maana kwamba klabu ya Simba kupitia kwa kapteni wake.